Mtandao wa Google kupitia Google Trends wametoa orodha ya watu na vitu vilivyotafutwa zaidi kupitia mtandao wao kwa miaka 15 iliyopita. Sasa hii ni habari ambayo imewekwa pia na Pulse Live Kenya, ambao wao wameweka vitu vilivyotafutwa nchini Kenya kwa miaka 15 iliyopita kupitia mtandao wa Google. Lakini pia wameweka orodha ya watu ambao wametafutwa zaidi duniani kwa miaka hii 15 iliyopita kupitia Google. Sasa kwa nini tunasema wametafutwa? Unajua sometimes hata wewe pia unaweza kukaa nyumbani, umeingia Google unataka kufahamu information za mtu fulani na nini. Kwa hiyo ukishafanya hivyo basi data zinasomeka kule kwamba tuseme labda wewe ni Mtanzania leo umekaa nyumbani kwako tu unataka kufahamu jinsi gani ya kupika ugali. Unaingia zako Google, unaandika tu jinsi ya kupika ugali. Sasa ukishaandika hivyo tayari imeshaingia kwenye data na inasomeka kwamba siku fulani kuna mtu fulani kutoka Tanzania alifanya hiki kwenye Google, alitafuta information fulani, mambo fulani kupitia mtandao wa Google. Sasa kwa miaka hii 15 Google ameweza kutoa takwimu hizi ambazo zinaonyesha watu na vitu vingi vilivyotafutwa zaidi kupitia mtandao wao. Sasa Pulse Live Kenya kwenye sehemu ya kwanza hii wameweka orodha ya watu 10 ambao wametafutwa zaidi duniani. Hii ni kwa dunia nzima. Top searched global personalities. Nafasi ya kwanza amekaa Kim Kardashian. Nafasi ya pili amekaa Nicki Minaj. Nafasi ya tatu yuko Lil Wayne. Nafasi ya nne ni Joel Osteen. Nafasi ya tano ni Paul Walker marehemu. Nafasi ya sita Serena Williams. Nafasi ya saba ni Bill Gates. Nafasi ya nane ni Celine Dion. Nafasi ya tisa ni Tiger Woods. Nafasi ya 10 ni Nina Dobrev. Sasa hii ni orodha ya watu ambao wametafutwa zaidi duniani kupitia mtandao wa Google kwa miaka 15 iliyopita. So watu ina maana walikuwa wanapenda sana kufahamu mambo kuhusu wao, information zao, ndio maana wanaingia Google wanataka kujua vitu, au sio? Unafahamu hawa wote ambao wametajwa hapa ni wana majina makubwa na wamefanya matukio mengi hapa katikati ambayo pengine watu walikuwa wanataka kujua na mambo kama hayo. Sasa Pulse wameendelea kwa kuweka orodha sasa ya vitu na watu waliotafutwa zaidi. Sasa hii sio kwa dunia nzima, kwa nchini Kenya kwa miaka hii 15 iliyopita, ambapo kuna hii moja wanasema top searched sports queries, michezo ambayo imetafutwa zaidi huko nchini Kenya, ama vitu ambavyo vinahusu michezo. Nafasi ya kwanza ni Premier League, ligi kuu nchini Uingereza. Watu wa Kenya wameitafuta sana kupitia Google kwa miaka hii 15 iliyopita, ndio maana imekaa kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Champions League, ligi ya mabingwa UEFA hii, sio? Nafasi ya tatu ni Gor Mahia, hii ni timu ya mpira wa miguu kutokea huko nchini Kenya. Nafasi ya nne ni Fantasy Premier League. Nafasi ya tano ni Europa League. Nafasi ya sita ni AFC Leopards. Nafasi ya saba ni La Liga, La Liga Table. Nafasi ya nane ni KPL Table. Nafasi ya tisa ni Serie A ama ligi kuu ya nchini Italy. Nafasi ya 10 ni Harambee Stars. Wamekuja kuweka tena sehemu nyingine hapa, wanasema ni top searched musicians, wanamuziki ambao wametafutwa zaidi na Wakenya ama kutokea nchini Kenya kupitia mtandao wa Google kwa miaka hii 15. Sasa hapa ina maana wanaweka wanamuziki wote, inaweza kawa ni Mkenya ama sio Mkenya pia, lakini as long as Wakenya wamekutafuta sana basi wameingia kwenye hii orodha. Nafasi ya kwanza yuko Diamond Platnumz, nafasi ya pili yuko Nicki Minaj, nafasi ya tatu Rose Muhando, nafasi ya nne Willy Paul, nafasi ya tano ni Vybz Kartel, nafasi ya sita ni Lil Wayne, nafasi ya saba ni Bahati Bukuku, nafasi ya nane ni Cardi B, nafasi ya tisa ni ALIKIBA, nafasi ya 10 ni Khaligraph Jones. Sasa hapa wametaja kwa maana ya watu ambao ama wasanii waliotafutwa zaidi nchini Kenya. Wameingia pia wasanii ambao sio wa Kenya. Diamond tunamuona hapa, Nicki Minaj, Rose Muhando na wengineo. Mfano mzuri kutoka Tanzania hapa wameingia Diamond, Alikiba, Bahati Bukuku pamoja na Rose Muhando, wasanii wanne. Kwa hiyo ni orodha ya wasanii ambao wametafutwa zaidi kupitia mtandao wa Google kutoka nchini Kenya ama na watu wa Kenya kiufupi, kwa ndani ya miaka 15 hii iliyopita. Wameweka tena nyingine hapa, wanasema ni top searched local people, watu wa ndani ya Kenya waliotafutwa zaidi na Wakenya kwa miaka 15 iliyopita kupitia mtandao wa Google. Nafasi ya kwanza ni rais wa nchini Kenya Uhuru Kenyatta. Nafasi ya pili ni Raila Odinga. Nafasi ya tatu William Ruto. Nafasi ya nne ni Miguna Miguna. Nafasi ya tano ni Mike Sonko. Nafasi ya sita ni Babu Owino. Unaona top 5 mpaka 6 hapa wote ni wanasiasa. Hapa nafasi ya saba yupo Betty Kyallo, mtangazaji. Nafasi ya nane ni Bob Collymore. Nafasi ya tisa ni Kanze Dena. Nafasi ya 10 ni Jeff Koinange, mtangazaji pia.
Wameweka tena sehemu nyingine hapa, anasema top searched questions. Maswali ambayo yameulizwa zaidi kupitia Google. Wakenya bwana, inaonekana mnapenda sana kujua kuhusu mahusiano na mapenzi kiujumla, kwa sababu naangalia hapa nafasi ya kwanza na ya pili na vitu vingine hapa chini ni vinahusu mapenzi. Sasa haya ni maswali ambayo yameulizwa zaidi kupitia Google, ama watu wametafuta majibu yake kupitia Google kwa miaka 15 iliyopita, watu wa huko nchini Kenya. Nafasi ya kwanza ni how to make love, jinsi gani ya kutengeneza pendo, penzi ama mapenzi. Nafasi ya pili, how to kiss, jinsi gani ya kubusu. Nafasi ya tatu, how to write a CV. Nafasi ya nne, what is love, nini mapenzi ama nini tafsiri ya mapenzi. Nafasi ya tano, how to make money online, jinsi gani ya kutengeneza pesa online. Nafasi ya sita, how to fuliza. Nafasi ya saba, how to cook pilau. Nafasi ya nane, what is my IP. Nafasi ya tisa, how to bake a cake. Nafasi ya 10, how to write an application letter, au sio? Kwa hiyo hayo ni maswali 10 yaliyotafutwa zaidi nchini Kenya kupitia Google. Wameweka sehemu nyingine, wanasema top searched items in general category. Hii ni kwa ujumla sasa baadhi ya vitu ambavyo vimetafutwa zaidi huko nchini Kenya. Nafasi ya kwanza ni EPL. Hii ni English Premier League, ligi kuu ya huko nchini Uingereza. Nafasi ya pili ni SportPesa. Nafasi ya tatu ni Betting Kenya. Nafasi ya nne ni Jumia Kenya. Nafasi ya tano ni Brighter Monday. Nafasi ya sita ni Fantasy Premier League. Nafasi ya saba ni Kenya Power. Nafasi ya nane ni Jiji Kenya. Nafasi ya tisa ni Kenya Law Reports. Nafasi ya 10 ni December Global Holidays. Wameweka tena hii ya mwisho, anasema ni top searched lyrics, mashairi yaliyotafutwa zaidi kupitia Google kwa miaka 15 iliyopita. Nafasi ya kwanza ni mashairi ya Despacito. Nafasi ya pili ni mashairi ya Perfect. Nafasi ya tatu ni Amazing Grace. Nafasi ya nne ni Hallelujah. Nafasi ya tano ni All of Me. Nafasi ya sita ni What a Friend We Have in Jesus. Nafasi ya saba ni Kwangwaru, ngoma ya Harmonize na Diamond Platnumz. Mashairi yake yametafutwa sana, ikaa kwenye nafasi ya saba. Nafasi ya nane ni In Christ Alone. Nafasi ya tisa Hello Lyrics. Nafasi ya 10 ni Let Her Go. So haya ni mashairi kutoka katika nyimbo 10 tofauti yaliyotafutwa zaidi, ama ni nyimbo 10 tofauti ambazo mashairi yake yametafutwa zaidi kupitia mtandao wa Google kwa miaka 15 iliyopita huko nchini Kenya, au sio? So hizi ni orodha ama, hii ni orodha ama ni takwimu ambazo zimetolewa na Google wenyewe kupitia Google Trends, wakitaka tu kuweka wazi vitu gani ambavyo vimetrend ama vimetafutwa zaidi kupitia mtandao wao kwa miaka 15 iliyopita. Umeona huko nchini Kenya watu ambavyo wameweza kutafuta vitu vingi sana, lakini michezo imeingia hapo. Unaona masuala ya mahusiano, jinsi gani ya kupika, kuandika CV, wasanii ambao wanasikilizwa sana nchini Kenya ama kutafutwa zaidi, wote hawa wameingia kwenye hii orodha. Hasa hii ni ya miaka 15 iliyopita, au vipi bwana? So ndio hivyo tena, Google unafahamu, wao sasa hivi ndio wameshika dunia. Ukitaka chochote kile kujua information za mtu ambazo unazipata mtandaoni, basi ukiingia tu Google, moja kwa moja inakuwa ni rahisi wewe kufahamu. Na sisi SNS pengine siku moja tutakuja kuingia kwenye orodha hii, at least tuwepo hata kwenye top 10 ama top 20 ya watu ambao ama vitu ambavyo vimetafutwa zaidi East Africa. Nafikiri inawezekana hiyo kupitia nguvu yako wewe mwana SNS, au sio bwana? Nikufahamishe kwa wewe ambaye bado hujatufuatilia kupitia blog yetu, tembelea Google pia alafu andika www.sns.co.tz. Ukimaliza hapo, ikifunguka moja kwa moja itakuletea blog yetu na utaona vitu vyote ambavyo tunaviandika kila muda, kila saa, kila wakati, au sio? Michezo, lifestyle, mambo mengi ya kuburudisha, story nyingi sana utazipata kupitia kwenye blog yetu. Lakini pia kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, make sure unafanya hivyo, ambako kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube pia kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kupata story nyingi kila wakati.